Nisaidie, huku ni wapi? Ni wewe. Huku ni kanisa. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Haki kuna tisha huku haki. Oh, Chani. Mungu ameniwezesha nimefika hapa. Sasa sijui niende hivi ama niende hivi. Kutoka nitoke Mount Kilimanjaro, nimekuwa tu na mashida mingi mingi, mashida mingi mingi. Natokelezewa na mavitu, sijui hadi zinaniambia nini. Kai. Mungu jaribu nitolee tu sign moja, jaribu tu nitolee sign moja na kuomba. Mi sijui niko wapi. Kutoka nitoke huko Kilimanjaro, gari hazipatikani. Nini kitu yote hata ipatikani. Unaona venye huku kunakaa hata watu wenye tulikuwa na wao wote wamepotea. Hey. Mungu nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu. Aki unitoe huku, uniwezeshe, uniwezeshe kwa jina lako Yesu. Uniwezeshe niweze kutoka hapa nifike Kenya at least. Niko kwa mlima. Kuna mtu alinitokelezea akaniambia Kenya kuna mission iko hapo yenye inaningoja kali sana. Sasa nashangaa nitafika aje Kenya, nitafika aje Kenya. Mungu nitokelezee na sign moja, nitashukuru katika jina la Yesu. Huku ni wapi sasa? Hey. Mungu katika jina la Yesu naja mbele zako siku ya leo. Uwezo nisaidie nipite katika huu mlima, yaani nitoke kwenye huu msitu wa mlima Kilimanjaro. Yesu mtakatifu, niweze nitoke hapa nifike Kenya, niweze niende nifanye hiyo mission yenye unasema niko nayo Yesu, katika jina la Yesu. Unisaidie haki nitoke hapa. Huku ni wapi? Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe Bwana. Hebu nitembee tembee hivi nikiona kama naweza toka huku. Yesu ulisema tukuabudu katika kili chochote chenye tunataka kwa jina lako Yesu Kristu. Utaweza kutusaidia na utaweza kutuwezesha katika jina la Yesu. Sasa nimekuja mbele zako leo, uweze unisaidie nitoke katika huu msitu wa Kilimanjaro kwenye nilikuwa nimeenda maombi ambayo niliamini kuwa itakuwa successful kabisa kabisa kabisa. Mungu katika jina la Yesu nisaidie kwa jina lako niweze kutoka hapa. Niweze kujua ni mission gani hiyo niko nayo huko Kenya na ni gani hiyo inaniongoja. Kama ni mzuri niweze kuokoa watu katika jina lako Yesu Kristo. Bwana nisaidie, niongoze, niongoze katika jina la Yesu. Ongoza kila mtu mwenye tulikuwa na yeye huko kwa msituni, muongoze katika jina lako safi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Naomba, naomba, naomba uweze unisaidie. Niweze nitoke huku salama na nifike nikiwa salama na nitoke niende nifanye mission yenye utanisaidia nayo. Jameni. God nisaidie, ni help me, help me, let me get through this. Mara nimechoka sasa. Mungu anisaidie wale watume wote wenye tulikuwa nao waweze wakapata njia ya kutoka kwa huu msitu. Jesus, sasa nitaenda hivi ama hivi ama aje? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni wewe. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele nini? Nitawezana kweli? Haki Mungu nisaidie niweze kuwezana, niweze kutokana na hii mambo. Fanya aje? Ee Yesu, naja mbele zako siku ya leo. Unisaidie niweze kutoka kwa huu msitu. Nifike Kenya salama ama niweze kusaidia mtu katikati ya barabara. God, just reveal one sign to me. Nitolee tu sign moja tu. Moja na nitaweza kushukuru katika jina la Yesu. Nimepitia mengi, nimepitia mengi, nimepitia mengi, lakini naomba ile maombi yenye nimeomba yote itakuwa sawa. Maombi yote yenye tumefast for about 3 months zote zitakuwa sawa katika jina la Yesu. Uweze unirevealie ni nini hicho ninatumwa kufanya. Ni nini hiyo? Unitolee kidogo hata niweze kujua. Kaklu kidogo tu hivi nitashukuru katika jina la Yesu. Niende ende hivi nione kama naweza patana na mtu huku aniambie hata ni wapi. Unajua sasa the weather inataka kunyesha. Nimekuwa nikinyeshewa tu kila mahali. Natembea tu kwa hii msitu nikipatana na watu hakuna mtu mwenye napatana na yeye. Sasa nashangaa nitatoka aje Kenya. Nitatoka aje huku bana nifike Kenya. Sina pesa ya gari, sina nini. Naona watu wenzangu huko pia wanasumbukana, nimeona kuna venye watu wameshikwa mateka. Mungu nisaidie hadi niweze kusaidia mtu mmoja mwenye ametekwa nyara mahali katika jina la Yesu.
MELISSA, MELISSA, MELISSA,
Yesu, huyu ni nani? Ni nani huyo?
MELISSA,
Ni nani? Huyu ni nani? Ni nani? Sema jina lako saa hii.
wala usiwe na wasiwasi, usiwe na papara.
Ehe. Ehe.
Mimi nimekuja kwa ajili ya uzuri.
Ehe. Asanti. Asanti Mungu, asanti Mungu umenitolea pia.
Je, MELISSA,
Yes, yes.
unafahamu kwamba wewe ni mteuliwa?
Hey. Sijafahamu kwamba niambie mimi mteule, sijui.
Wewe umeteuliwa kufanya kazi ya Mungu.
Asante sana kwa kuniletea hiyo mambo. Nieleze zaidi nijue.
Kwanza wacha tu nikukumbushe, mimi ni mtume Elias niliyetumwa na Mungu kwa ajili ya vita.
Oh, mtume, asante sana kwa kuja haki.
Sana sana ninapatikana kwa mtumishi Clinton. Je, unamfahamu Clinton?
Ndiyo, namfahamu kabisa, namfahamu.
Unamfahamu Clinton kivipi?
Namfahamu yeye ni pastor, huwa anaombea watu. Na sasa hii nasikia ako kwa mashida kidogo, kuna video yake ya YouTube niliona ako kwa mashida kidogo. Sasa sijui shida yake ni gani.
Aha, ukweli naona unamfahamu,
Ndiyo, ndiyo.
na ninaona umekuwa ukifunga katika msitu huu kwa wiki moja.
Ndiyo, nimekuwa hapa nikifunga na sioni njia ya kuenda nyumbani.
Mwenyezi Mungu amesikia maombi yako, na ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyezuia njia usijue, maana anataka umtumikie.
Amen, amen. Amen. Asante Mungu.
MELISSA, MELISSA, MELISSA,
Yes, niambie, nakusikiliza.
wala usiwe na uoga mwanangu, ninataka nikutume.
Aha. Mhm.
Mtumishi wangu Clinton nilimteua, nikampa mafuta ya upako, nimempa silaha zote, maji na vitambaa,
Mm. Mm.
ila kitu moja sijampa, wasaidizi. Ina maana kwamba Clinton nimemteua awe mchungaji wa kanisa langu,
Sawa. Mhm.
na nikamwamuru akanijengee kanisa nchini Kenya.
Ehe.
Sasa kuna baadhi ya watu nimeteua watakaofanya kazi na mchungaji Clinton. Je, MELISSA, uko tayari kufanya kazi ya Mungu?
Yes.
Mimi niko tayari na that's why nilikuja huku maombi na ndo umenitokelezea, umenipea hiyo maneno. Mi niko tayari.
Narudia, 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 maana si kazi rahisi, ila ni kazi yenye baraka kubwa.
Nakuelewa mtume, na niko nimejitolea kwa udi na uvumba, nimejitolea kabisa.
Haya, nenda mahali nitakapokuelekeza,
Mhm.
hapo tutakutana, nitakupa ujumbe kamili.
Sawa mtume, nimekusikia.
Ila kwa sasa naona unatafuta njia ya kuelekea nyumbani.
Ndiyo, nilikuwa nahangaika huku nikitafuta njia ya kuenda nyumbani.
Mimi nimesababisha ukapotea njia.
Mhm.
Njia unayoelekea inaelekea mahali Clinton alipo.
Okay. Asante sana mtume.
Melissa, Melissa, Melissa,
Ndiyo nakusikia.
mtumishi wangu Clinton anaangamia, hana msaidizi, amedungwa kisu katika maini.
Mm. Mhm.
Nataka Melissa uende ushikane na Camera Lady, ongeeni na watumishi wangu ama mafans,
Mhm. Mhm.
waambie hii ndio maamuzi ama jambo ambalo kizazi chenye imani finyu, mbona roho yenyu naona kama ngumu? Melissa,
Mhm. Sio ngumu mtume.
naona roho ya mafans ni kama inakaa ngumu. Sasa nenda kawatafute wale wachache ambao wanampenda Mungu,
Mm.
waambieni wamsaidie mtumishi wangu asije akafa, aende hospitali atibiwe.
Mm.
Mimi ndiye nitakayemponya, ila anafaa matibabu ya dharura. Unanielewa?
Nakuelewa mtume, nitafikisha.
Yeye kama mwanadamu lazima hospitali kwanza,
Mm.
halafu mimi nitamponya.
Sawa mtume.
Waulize, je, nitawaponya vipi wasipoponya mtumishi wangu?
Ndiyo mtume.
Sasa nenda njia hii unayofuata, utampata Camera Lady amelala pale.
Mhm. Mm.
Mtumishi Clinton amezirai, alitakiwa kufa, ila mafuta ya upako niliyompaka yanamweka hai.
Yeah. Sawa mtume, hii njia.
Ndiyo.
Sawa, naenda hii njia hii.
Haya, nisikize kidogo.
Mm.
Mafuta haya, ambia Camera Lady akupe kidogo, na wewe pia yakusaidie.
Mm. Sawa mtume.
Na yeyote atakayetoa pesa ama mchango kwa ajili ya Clinton matibabu,
Mm. Mhm.
mafuta haya mtaweza kumpa, yatamsaidia, yatawaponya.
Sawa.
Nenda kakutane na Camera Lady, mwambie wala atie imani na asiwe na huzuni.
Sawa mtume.
Mimi Mwenyezi Mungu nitaamuru watu watakao mtumia fedha ya kumsaidia. Ila narudia, waambie watu wanaotaka baraka wamkubali Mungu mwenye baraka, wafuate amri za Mungu 10 na wazingatie ile kuu, upendo. Waambie wapendane, washirikiane,
Sawa mtume, nimekusikia. Nitafikisha huu ujumbe kwa Camera Lady na mafans wake.
umsaidie na usije ukamwacha Clinton. Wewe na Camera Lady ni wateuliwa na baadhi ya mafans, mutafanya kazi na Clinton, mutajenga kanisa kubwa.
Sitamwacha. Mm.
Nataka kanisa kubwa, kanisa itakaokomboa watu, itakaoleta ukombozi nchini Kenya, itakaomaliza ugaidi wote.
Mm. Mm.
Sawa mwanangu,
Sawa mtume, nimesikia.
haya nenda, niko pamoja nawe, nitakulinda, nitakuongoza, nitakupa chochote unachohitaji.
Asante sana mtume.
Haya, nenda, nenda, nenda.
Mungu ni mzuri, haki nimetokelezewa na mtume. Ameshanipea direction ni hii. Na sasa sitatoka hadi ni. Jamani. Sasa hapo mahali nimefika, hii tu ndo njia yenye nitafuata juu nimetokewa na mtume. Akaniambia hii njia yenye naenda njia mzuri. Na nikiendelea nayo nitafika mahali Clinton na camera lady wako, na mimi ni mteule mwenye nafaa kusaidia Clinton afike nini hospitali. Na naomba sana mafans wangu wenye mnanisikiliza, tafadhali, tukishafika kwa Clinton utushikilie mkono tafadhali, tuweze kumpeleka hospitali na tuweze kupata pesa ya matibabu. Mimi nikiendelea hivi, hope Mungu na mtumishi mwenye amenitokea saa hii ataendelea kuniongoza na nitafika salama na tutajua venye tutafikisha Clinton kwa matibabu. Nawashukuru sana kwa kukua na mimi mwanzo hadi mwisho, lakini bado mwisho hujafika. Tunaongoja mwisho mahali penye Clinton atakuwa sawa na kanisa ya Mungu itajengwa. So kwa saa hii tu naendelea tu hivi nikienda hadi nifikie Clinton na camera lady. Mungu aniongoze na anipee nguvu.